Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi hiki maalum cha uzinduzi wa kiwanda cha vilainishi cha Total hapa eneo la Temeke, mtaa wa viwanda cha Ng'ombe jijini Dar es Salaam. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Leo kumefanyika tukio kubwa hapa nchini Tanzania kwa kampuni ya Total Tanzania Limited kuzindua kiwanda cha vilainishi. Kabla ya hapo vilainishi vingi vilikuwa vinaagizwa kutoka nje, lakini sasa kupitia kampuni ya Total vilainishi vinatengenezwa hapa hapa nchini Tanzania kwa kiwanda kuwa Tanzania, na wafanyakazi wa vilainishi hivi pia ni wa Tanzania. Karibuni tushuhudie uzinduzi huo unaofanywa na Waziri wa Viwanda na Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Kakunda. Karibuni sana.
Mabibi na mabwana, kiwanda cha Total Tanzania cha kuchakata vilainishi vya magari na mitambo ninachokizindua leo ni kiwanda muhimu sana kwa nchi yetu. Kila Mtanzania anaelewa vizuri sana dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Magufuli. Wakati wa kampeni zake alizungumza na bado anasema, anasisitiza serikali yake ni serikali ya viwanda. Anamaanisha kujenga uchumi unaotegemea sekta ya viwanda. Kwa kuwa sehemu kubwa ya viwanda inahitaji mitambo, na kwa kuwa na magari nayo huendeshwa kwa mitambo na mashine au injini zinazowezesha kutembea, na kwa kuwa binadamu akipata maendeleo kutokana na mishahara mnaowalipa na mishahara wanaolipwa na serikali na shughuli zao za mashambani au shughuli zao za biashara, wakipata maendeleo hubadilisha utaratibu wao wa maisha. Aliyekuwa anamiliki baskeli ananunua pikipiki, aliyekuwa anamiliki pikipiki ananunua gari. Binadamu tuna tabia kubadilisha maisha yetu. Sasa unapokuwa na mtambo, maana yake utahitaji vilainishi, na bahati nzuri wenzetu wa Total wameamua kuwekeza vilainishi hapa Tanzania. Kwa hiyo badala ya kuagiza nje, vitazalishwa hapa hapa Tanzania. Watanzania sasa watapata vilainishi vya mitambo yao, ikiwemo grease, mafuta ya kulainisha vyuma kwenye injini, mafuta ya brake, mafuta ya kulainisha vyuma kwenye usukani, vilegeza gia na kadhalika. Watapata hapa hapa Tanzania baada ya kuagiza nje. Baada ya maneno hayo, natamka rasmi kiwanda cha kuchakata vilainishi cha Total Tanzania kimefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
May we please stand up and put our hands together for the Honorable Minister for a fantastic speech. Asante sana Mheshimiwa Waziri, tumesimama kushukuru hotuba yako na uzinduzi wako wa kiwanda hiki. Fantastic kabisa.
Today, we are here to share with you another investment milestone for Total in Tanzania. As we are announcing today with our honorable guest and our chairman and with you, the official launch of our new Total Lubricant Blending. I want to share with you some figures. This investment represents more than $20 million. And I want to tell you also that because with Total, we were talking maybe for when we have big figures, we think also about the upstream. Yes, in the downstream, Total in Tanzania for the last 3 years invests more than $200 million. This Total decision to build this and to buy this facility, it's coming from the audience that had our president, Mr. Momar Nguer, with His Excellency, President Magufuli, where our president commits to support and to join the Tanzanian government and the president policy in the industrialization program. Because I'm proud to say it, today I can see before all that when Total is committed, Total deliver. And not only in Tanzania, everywhere where we operate, when we commit, we deliver.
Your presence in this state-of-the-art lubricant oil blending plant here in Dar es Salaam give us the opportunity to demonstrate concretely the commitment, the very strong commitment of the Total Group to Africa, generally speaking, and to Tanzania in particular. We want to offer to our customers the best services, the best products, the most innovative one. And third, we want to operate in close partnership with all our stakeholders and obviously to be as close as possible to our customers.
Na wapenzi watazamaji wa kipindi hiki maalum cha uzinduzi wa kiwanda cha vilainishi cha Total, tulipata bahati ya kuzungumza kidogo na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Kakunda. Mheshimiwa, nimeona umesifu sana hii kiwanda cha Total. Kipi kikubwa ambacho unawasisitiza Watanzania na wadau wa vilainishi vya Total kutokana na uzinduzi wa kiwanda hiki hapa nchini?
Ninachosisitiza ni kwamba lazima wamiliki wa mitambo, wamiliki wa magari, wamiliki wa injini zozote, mashine zozote wawe makini na matumizi ya vilainishi, kwa sababu wasipotumia vilainishi vya viwango bora vilivyothibitishwa na mamlaka zetu za uthibitisho, na hawa jamaa wanatengeneza vilainishi ambavyo vina viwango vya kimataifa, watumie vilainishi vya viwango vinavyokubalika ili mashine zao zidumu. Hiyo ndio wito wangu kwa Watanzania walio wengi. Watanzania wengi wamekuwa wanapata hasara kwa sababu ya kutumia vilainishi ambao ni havifai, ni fake. Naam.
Kije kwako, the boss of Total Tanzania, what does this mean to Total, the addition of lubricant plant?
This is a continuity of Total program investment in Tanzania. As always, what we say, we believe, we trust in the potential of this country, and we will continue to be committed and to develop and to invest in the country.
And Total International, you have acquired so many things in Tanzania, Kenya and Uganda. What does this mean now? Isn't it going to be a monopoly of some kind?
It will not be at all a monopoly. It just demonstrates the commitment of the Total Group to Africa, to East Africa, and to Tanzania. This acquisition is really important for us because it will allow us to produce the products for the Tanzanian people here in Tanzania, and to be able also to export from here, which is, I think, is good for the company and good for the country.
Mtu wa mwisho kuzungumza naye ni ofisa wa Total ambaye atajitambulisha jina lake.
Kwa jina naitwa Masha Msuya Kileo, ni mkurugenzi wa mahusiano na sheria wa kampuni ya Total Tanzania Limited. Leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa kiwanda cha kutengeneza lubricant, tunaita lubricant blending plant. Hichi ni kiwanda kikubwa, kiwanda kinachotumia teknolojia ya hali ya juu ambacho kimezinduliwa leo na kampuni ya Total Tanzania Limited. Kiwanda hichi kitakuwa na capacity ya mpaka 15,000 metric tons za lubricant ambazo zitakuwa blended hapa, na hizo nikisema hivyo zinakuwa blended per shift per year.
Kiwanda hichi pia kimeona employment ya wafanyakazi 100 ambao wana join kampuni ya Total.
Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha uzinduzi wa kiwanda cha vilainishi cha kampuni ya Total. Kwa niaba ya Total Tanzania Limited, watu wangu wa PPR, naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.